Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumehudhuria hapa kwa dhikra ya Alhabib Sharif Said Al-Albiri. Ni kweli sisi Al-Ahdal na Albir alaka yetu ina nguvu na imeshikamana kutoka wazazi wetu hadi leo, na insha Allah itadumu ila qiyam saa. Sisi tukiwa hapa, mmeona ziara, sisi ndio tunaofanya hii. Nafasi ni ya baba yetu, ya babangu, na maulidi ya jana ni ya ami yangu. Walipoondoka wao tumeshika sisi katika shughuli zetu zote Lamu. Wakati wa uhai wa Ustadh Muhammad Sharif Said Albir, yeye ndiye aliyekuwa akifanya shughuli zote, akipeleka anapotaka yeye, na mpaka sasa wakiwapo watoto wake Lamu kule, sisi hatufanyi jambo. Ni kuonesha yale mahaba ya kiroho yaliyoko baina yetu sisi. Na kipindi vile vile wakiingia Alhabib Jaafar, basi wao ndio wenye kupelekesha. Hapa tuko kwenye hadhara tukufu. Qur'ani imetuhimiza sana kukumbuka, na sisi leo tuko katika kutekeleza amri ya kukumbuka. Watu waweza kutuambia nyinyi mwafanya bid'a bana, Mtume hakufanya hilo. Mwafanya maulid, Mtume hakufanya. Wallahi, tukifuata mambo kama hayo, hakuna mtu atakayekusalimika na bid'a. Kwa mafhumu hayo, kwa aklia hiyo, hakuna mtu atakayekusalimika na bid'a. Tarawehe, hao wanaosema hivyo wasoma juzu moja kila usiku wa Ramadhani, au sio ndugu zangu? Mtume alifanya lini hilo? Maswahaba walifanya lini hilo? Je, wakati wa Mtume kulikuwa na juzu 30? Mwanza kushangaa. Wakati wa Mtume hakukuwa na juzu 30. Juzu ya kwanza, juzu ya pili, juzu ya tatu mpaka 30 hakukuwa. Huu ni mpangilio wa wanazuoni. Kwa hivyo maulid tumeyatoa kwenye swala, kwenye al-ibadatu al-musawwara au al-ibadatu al-mufassala, tumeyaweka peke yake. Lakini hawa wanaosoma juzu moja kila Ramadhani, usiku wa Ramadhani, wamechukua ibada wametia kwenye swala. Tumeelewana ndugu zangu? Ibada hiyo ya kusoma juzu moja kila usiku moja wa Ramadhani wameitia ndani ya swala. Sasa mwenye bidaa zaidi nani? Wao wamechukua swala wameitia ndani, wamechukua bid'a wameitia ndani ya nini?
Taksimu tauhid, wapi vigawanyo vya tauhid katika Qur'ani na katika Sunna? Wamechukua tauhid, wamechukua bid'a, wameitia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani mwenye bid'a mbaya zaidi? Kisha masala Mtume hakufanya, kwa hivyo hilo ni bid'a. Hakuna swala kama hilo, hakuna swala kama hilo katika dini. Bid'a kisheria ni kila jambo ambalo kwamba limehalifu mpangilio uliowekwa tayari upo, ameuweka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam au Qur'ani. Ukienda kinyume na ule mpangilio, wewe ndio utakuwa umekuwa ni mubtadi. Adhuhuri raka ngapi? Sema mimi nina nguvu bwana, nitasoma raka, nitaswali raka 40. Umehalifu mpangilio wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe pale utakuwa ni mubtadi. Fatiha ukaenda ukaisoma kwenye rukuu, Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ukaweka kwenye nini? Umehalifu mpangilio. Ukasema mimi sitokwenda rukuu mwanzo, nitakwenda kwenye sijda, kisha nitakwenda kwenye rukuu, yaani nitoke chini nije hapa kisha nipande. Wewe utakuwa ni mubtadi. Kwa hivyo bid'a ni kuhalifu kilichowekwa kwa mpangilio na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Lakini kwa mtume hakufanya haifai, hilo hakuna. Ibn Umar na Abu Huraira ni nani hawa? Masahaba. Siku 10 za mfungo 4 za mfungo 3 walikuwa wakitoka wakienda masokoni, kwenye masoko wakipiga takbiri na watu wakipiga takbiri nyuma yao. Je, mtume alifanya hivyo? Kwambia, lakini wale maswahaba wapi? Maswahaba waliambiwa nini mwafaa kufanya bid'a, wengine wasifanye. Hiyo kullu bid'atin dalala aliambiwa nani? Sasa waliokatazwa wa kwanza kufanya bid'a nani? Hawa masahaba wafanya jambo ambalo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakulifanya. Uhalali ni tofauti na uharamu. Uhalali ni tofauti na uharamu. Uhalali kila kitu ambacho kwamba hakikukatazwa na sheria ni halali, kama inavyosema kaida usulia, al-aslu fil ashyai al-ibaha hatta yarida an-nahy. Asili ya kila kitu ni kufaa mpaka kuje makatazo. Je, pombe mwanzo wa Uislamu ilikuwa ni lafaa kunywa, haifai? Walikunywa, sio?
Sasa wale walipokunywa walikuwa ni mubtadiuna? Pale walipokunywa maswahaba kabla ya kupatikana nas ya tahrimu, ilikuwa wamefanya bid'a wale? Lini watafanya bid'a? Ikiwa watafanya ni baada ya kuharamishwa. Baada ya kuharamishwa kitu, ndiyo kuanzia pale ukifanya wewe utakuwa umefanya bid'a ya kumkhalifu yule ambaye kwamba aliyekukataza. Kwa hivyo asli ya kila kitu ni kufaa, yaitwa al-ibahatu al-asliya au al-in'idamu al-asli. Kwa hivyo masala ya kielimu hayataki kelele wala tasayuh wala talasun. Masala ya kielimu yapelekwa kiilmu, kimisingi ya kiilmu. Tahrimi, kuna hatari ya bid'atu tahrim. Bid'atu tahrim, mwenye kuharamisha jambo lolote kwa akili yake faqad ibtadaa. Mtu yoyote anakuambia jambo fulani ni haramu, muulize aina nas, nas iko wapi? Dalili iko wapi? Na tunataka an-nasu min alwahyaini, tunataka nasi kutoka wahi mbili, Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad. Akishindwa kuleta dalili ambayo kwamba ni sahihi sarih, tahrim inakuja inapatikana katika nas sahihi sarih. Kwanza tunataka usahihi wa ile nasi, kisha ile nasi iwe ni wazi ya kwa imeharamisha jambo hili. Tumeelewa? Haya ni masala ya ilmu, hususan tuko na wanafunzi wengi hapa. Mambo kama haya ni lazima tuyahifadhi, tuyaweke kwenye akili zetu. Mtu anapokuambia Mtume hakufanya maulidi, tumwambie tunataka nasu tahrim. Kisha watu wa usuli watuambia tena, adamu ilmi bishay'i laysa ilman bil adam. Adamu ilmi bishay'i laysa ilman bil adam, kutojua kitu sio dalili ya kwa kile kitu hakipo. Haya masala ya kielimu, na sisi tumetajawazna almarhala, marhala almusayaha. Hatuwezi kwenda kwenye siraa buyuk, ile mivutano ya majogoo, baada ya kuna elimu wala kuna chochote, jamaa kutongana. Inawezekana masahaba wamesoma maulidi, lakini sisi hatukujua. Kwa hivyo kutojua dalili si dalili ya kwa hakuna dalili. Kutojua kitu kipo au hakipo si dalili ya kwa kile kitu hakipo. Haya ni masala ya kielimu. Hawa wengine wababaisha, Ni kubabaisha tu. Mtume hakufanya haya, masahaba wale wamefanya ambalo kwamba Mtume hakufanya. Je, wale ni mubtadia? Waweza kuthubutu kusema Abu Huraira ni mubtadia? Lakini msishangae jamanini, Al-Fauzan amewatia kwenye bid'a maswahaba kwa kuwa walikuwa wakiubusu mswahafu. Tena akasema ni majahili. Na makta yake ya YouTube ipo, atakaye tutamrushia. Lakini sisi twasema maswahaba walifahamu kinyume na fahamu yao, lakini wao katika ile ile fahamu yao, katika ile ile fahamu yao wamekwenda wao wamehalifu. Ila akituambia wao ni Shaabullah al-Mukhtar, hapo masala mengine kama wanavyosema Mayahudi. Lakini wao vile vile twawauliza, waulizeni ndugu zangu, wapi Mtume alisoma juzu moja kila usiku wa Ramadhani wakati wa tarawih? Hakukuwa na juzu 30. Hili liwekeni kwenye akili yenu, hakukuwa wakati wa Mtume wala wakati wa masahaba. Haya ni wanazuoni wamekuja kuyaweka, kuwe na juzu, kuwe na hizbu, kuwe na robo, kuna na nini, zile kwa ajili ya kuwasahilisha watu kuweza kuhifadhi. Mumenielewa ndugu zangu? Watu wakwambia bwana, haifai kumuomba maiti wala kumlingania. Wamezitegemea zile aya zilizoko kwenye Qur'ani, yaduuna ad-du'a, wengine wakwambia ad-du'a mukhul ibada. Je, kila dua ni ibada? Ud'u lana rabbaka. Mabani Israeli wamwambia nani? Nabii Allah Musa, ud'u lana rabbaka. Maana yake nini? Tuombe. Hapa dua hapa ni ya suali. Suali. Ud'uhum li abaihim. Dua hapa ni ya anisba. Wanasibisheni. Ni dua ile vile vile ni nini? Ni dua. Sasa watu ni lazima wasome ndio watakapokuelewa hizi elimu. Wasema haifai nidaa ila kwa Mwenyezi Mungu. Hii ndio marhala ya kwanza. Tayib, wewe unapomlingania mkeo kwambia ya Aisha, wewe ushakuwa kafiri. Si kumlingania kule ya ibni, ushakuwa kafiri. Unapomlingania, unapopeleka talabu yako kutaka kazi, nikubali niandike kazi, umemwomba hiyo kumwomba, ushakuwa mushrik. Ushakuwa nini? Mushrik, kwa sababu umemwomba si kwa nani? Kwambia hapana, haifai kumwomba maiti. Sasa tunataka dalili minal kitabi wa sunna. Wapi nikataza Kumwomba maiti? Au kuna nafsi gani ya tafriq baina alhayy wal mayyit? Fai kumwomba mtu asoweza. Ehe, tumuombe nani? Tumuombe aliyoko hai anayeweza. Tumwambia kwanza tuje katika suala la kuomba, kumuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Tulimalize hapo kwanza. Hakuna tafriki mwanzo katika masala ya tauhid, hakuna tafriki. Kumfanyia huyu yafaa, kumfanyia yule haifai. Hakuna katika masala nini ya tauhidi na shirki. Ukimfanyia huyu haifai, yoyote mwingine haifai kumfanyia. Kisha wale wanaosema yafaa kumuomba aliyeko hai anayeweza. Je, Mwenyezi Mungu yuko hai anaweza au ni vipi? Yuko hai anaweza, sio? Basi hiyo ni akrabu ila shirki kuliko kumuomba mtu aliyemaiti asiyekuwa na uwezo. Ni mfumbo la kielimu, wakiweza kulifumbua sidhani kama ataweza kulifumbua. Sisi bwana, tumepita marhala tulivyosema ya kelele na nini. Mtu anayetaka, sisi tupo kwenye mitandao ya kilimo ya Facebook na mashehe zao. Kama mtu ana ubavu, ana elimu ya kutosha, aje angalie kule tunavyowapiga mijeledi. Tutamuunga, lakini mwanzo mpaka tumjaribu, aweza hawezi. Kwa hivyo masala ya babaisha babaisha hayakubaliki katika uwanja wa elimu. Hakuna fanya lolote ambalo kwamba halikukatazwa na sheria na hakuna shida. Kwa hivyo maulidi twasoma na tunao shahidi wa maulidi. Wale masahaba walikuwa wamekusanyika, hadithi sahihi, pokewa na Imam Nasai na wengine. Watu, Mtume alipita akaona jamaa wameketi wamtaja Mwenyezi Mungu, na hadithi hii wanaificha sana na wanataja alipouliza mmeketi kufanya nini? Tumeketi tumtaja Mwenyezi Mungu. Wama manna Allahu alaina bika, na ile neema aliyotuneemesha Mwenyezi Mungu kwako wewe. Kwenye maulidi tunazungumza neema ya nani? Ya Mwenyezi Mungu kutupa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akauliza, kweli nyinyi hamuketi hapa ila kwa hilo? Wale kwambia naam, sisi hatuketi ila kwa hilo. Mtume akamwambia, sikuwaapisha kwa jingine isipokuwa Jibrili amenijia ya kuwa akanambia Mwenyezi Mungu yubahi bikumul malaika, Mwenyezi Mungu ajifakhiri na hiki kikao chenu mbele ya malaika. Si dalili ya kufahamu maulidi tena sahihi. Nimalizie masala yangu mengine katika masala ya hadithi dhaifu. Jamaa kwamba hatutaki isipokuwa hadithi sahihi. Hasan twakubali, lakini dhaifu hatukubali. Hamkubali hadithi dhaifu, lakini wanazuoni wamekubali. Tena waliokubali ni wanazuoni wa hadithi. Mmoja wao ni al-Imam Ahmad bin Hanbal, Imam al-Hanabila. Hadithi dhaifu zafanyika, Hadithi dhaifu haitumiki katika tauhidi, lakini wao maal asafi shadidi hadithi nyingi za dhaifu wasitumie katika tauhidi. Na huu ni mahadhara mwingine mpya, hatuwezi kufungua. Hadithi nyingi wanazozitegemea katika masala ya tauhidi ni hadithi zilizo dhaifu. Tuje kwa Alwaqidi, mimi napita pita haraka hapa masala. Alwaqidi, wanazuoni wengi wasema ni kadhab, wengine wasema muttahamun bilkidhbi, wengine wasema, lakini katika Almaghazi ni hujja na vitabu vyake vatumika. Huwezi kupata vitabu hata vao ile ukaona rawahu Alwaqidi, rawahu Alwaqidi kadha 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 kadha, na yeye ni nani? Hadithi ikiwemo kadhab au muttahamun bilkidhb, hiyo inakuwa ni nini? Ni maudhu. Haya masala ni marefu, yataka watu ambao kwamba waliozama, yataka wale almutawalliuna, sio kullu man haba wa daba. Kwa hivyo tutokeni na kuwa yoyote anapokuambia maulidi ni bidaa, mwambie nipe ushahidi. Tahrimu inajengeka katika nini? Katika wujudi, haijengeki katika adamu. Alhukmu yanbani ala alwujudi la ala aladam. Hukmu ni kitu kipo. Tanzania hapa tuko Tanzania, tuko Waganda, tuko na Wakenya. Kuna mambo mangapi ambayo kwamba miaka 5 iliyopita yalikuwa yafaa kufanywa, baada ya miaka 5 kukaja kukawekwa sheria, yakawa mambo yale nini hayafai tena, au sio? Kwa nini? Kwa sababu uhalali, uharamu hauji ila kwa nini? Kwa dalili. Chochote ambacho kwamba hakijaharamishwa chafaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran habibi.